Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunashirikishana mbinu na maarifa mbalimbali ya kuweza kuwa na mafanikio kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Katika kipindi hichi mimi na wewe rafiki yangu tunapata nafasi ya kupeana yale ambayo ni muhimu sana ili tuweze kuwa na maisha ya mafanikio. Na kama ambavyo nilikuwa nawaambia siku zote kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuzuia kufanikiwa na wala hayupo yeyote ambaye anaweza kukulazimisha wewe ufanikiwe. Hili ni zoezi ambalo linaanzia ndani yako binafsi, unaamua ya kwamba sasa nataka kufanikiwa na unaweka juhudi ili kuweza kufikia mafanikio. Sasa katika somo letu la leo nakwenda kukushirikisha kanuni moja ya uhakika ya kuweza kupata chochote ambacho unataka kwenye maisha yako. Najua kuna vitu vingi ambavyo unataka kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo unavipenda, kuna namna ambavyo unataka uwe, lakini je, unafikiaje pale? Hapo ndipo wengi ambapo huwa hawapati ule muunganiko. Sasa leo naenda kukupa kanuni moja ya uhakika, nasema ni ya uhakika, ya kukuhakikishia wewe kwamba unapata kile ambacho unakitaka kwenye maisha yako. Leo nitakwenda kuanza na mfano mmoja ambao nilisoma kwenye moja ya vitabu vya aliyekuwa mwandishi na mhamasishaji maarufu alikuwa anaitwa Zig Ziglar. Na katika mfano huu alisema kwamba alitokea mtu mmoja alifariki, alikufa, na wakati anakwenda peponi akapata nafasi ya kwenda kuangalia wanapoishi wenye dhambi na wanapoishi ambao hawakuwa na dhambi. Kwa hiyo alipata nafasi ya kwamba achague aende akaangalia wapi aende. Anasema mtu yule alipelekwa kwa sehemu ambao wanaishi wenye dhambi, akakuta watu wamekaa kwenye meza za mzunguko, wamekaa wanaangalia, na wengine upande huu, wengine upande huu, wanaangaliana, na katikati kuna vyakula vya kila aina, kuku, vyakula vyote vizuri ambavyo wanavijua, lakini watu wale walikuwa wamekaa tu hawali. Akasema okay, akapelekwa sehemu ya watu ambao hawakuwa na dhambi, akafika kule akakuta watu wamekaa kwenye meza kama ile ile na vyakula ni vile vile, lakini hapo wanafurahia, wanakula kwa pamoja, wanachekelea. Sasa akashangazwa, mbona chakula ni kile kile, meza ni ile ile, watu ni wale wale, lakini upande mmoja wanakula na kufurahia na upande mwingine mbona hawana furaha, wamechoka, hawali kabisa. Sasa akamuuliza yule alikuwa anampeleka, akamuuliza mbona chakula ni kile kile, lakini upande mmoja wanakula kwa furaha, upande mwingine hawali kwa furaha. Akamwambia kitu kimoja ni kwamba hujaona ni kwamba katika zile meza kuna uma ambao ni mrefu, uma kama mita 1 hivi ndio wakula kile chakula. Sasa ukiushika ule uma huwezi kujilisha wewe mwenyewe kwa sababu uma ni mkubwa sana. Kwa badala yake sasa inabidi ule uma uchukue umlishe aliyeko mbele yako, alafu na yeye akulishe. Sasa ndio mtakula kwa furaha. Sasa kule kwenye ambako walikuwa kwenye dhambi wao walikuwa hawana furaha, hawali, ni kwa sababu kila mtu anataka ale yeye kwanza badala ya kumlisha yeye mwenzake. Kwa hiyo kila mtu anashindwa kula na hawezi kumlisha mwenzake kwa sababu ya ubinafsi, na wote wanakufa kwa njaa. Lakini upande wa pili ambapo walikuwa wale wenye furaha waligundua kwamba okay, uma ni mrefu, nikimlisha aliyeko mbele yangu naye akinilisha, maisha yanaenda vizuri. Sasa somo kubwa la kujifunza kwenye huu mfano ni kwamba ndio hii kanuni ambayo napenda kushirikisha ya jinsi unavyoweza kupata chochote ambacho unataka kwenye maisha yako. Na Zig Ziglar anasema you can have anything in life you want if you help enough other people get what they want. Akimaanisha kwamba unaweza kupata chochote unachotaka kwenye maisha yako kama utaweza kuwasaidia watu wengi zaidi kupata kile ambacho wanakitaka. Yaani chochote unachotaka kwenye maisha yako unaweza kukipata, lakini kwanza uwasaidie watu wengine kupata kile kitu ambacho wewe unakitaka. Na hii ndio kanuni ambayo inafanya kazi, na katika kipindi cha leo nataka nikakueleweshe namna gani unaweza ukatumia kanuni hii. Tatizo kubwa la dunia na la watu wengi ambao hawafanikiwi ni ubinafsi wa kujiangalia yeye kwanza, mimi napata nini? Hata mtu anayekwenda kufanya kazi anaangalia nalipwa shilingi ngapi, alafu anasema kama silipwi sifanyi. Hata mtu anahudumia wateja, anaanzisha biashara yake, anahudumia wateja, atasema ananipa kwani mteja mwenyewe faida shilingi ngapi ananiletea. Sasa unapokuwa na mtazamo huu kwamba napata nini ndio nitoe nini, hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia ina shida, watu wana mahitaji, watu wanakuwa kitu wanakitaka. Unapokuwa tayari kutoa kile kitu, dunia inakuwa tayari kukupa kile ambacho unataka. Haianzi kwa wewe kuitaka dunia nipe, hapana. Inaanza kwa wewe kuipa dunia, alafu dunia inakupa wewe kwanza. Kwa hiyo unataka nini? Unataka mafanikio kwenye kazi.
Anza kutoa kazi, anza kuangalia yule ambaye anakupa kazi, shida yake ni nini, mahitaji yake ni nini, alafu mpatie. Sasa atakapopata kile anachotaka, atakuwa tayari kukupa wewe kile ambacho unakitaka. Kwenye biashara kadhalika, huwa nasema siku zote kwamba mteja haji kununua kwako wewe kwa sababu unauza. Mteja haji kwenye biashara yako kwa sababu unafanya biashara, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanafanya biashara. Mteja ananunua kwa sababu zake binafsi. Hanunui kwa sababu zako wewe ambao unauza, ananunua kwa sababu ana shida, ana mahitaji, kuna kitu anakitaka. Sasa unapokuwa tayari kumpa kile ambacho anakitaka, atakuwa tayari kukupa kile ambacho unakitaka wewe. Unataka fedha, hausemi nataka fedha, fedha zikaja kwako, bali unawawezesha watu wengi zaidi kupata fedha. Utapata fedha kama utawezesha watu wengi zaidi kupata fedha. Biashara yote itapata fedha kama itawezesha watu wengi zaidi kupata fedha. Itawezesha watu wengi zaidi kutengeneza thamani, na wewe ndio utapata kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo mara zote unapofikiria kuhusu maisha, kuhusu mafanikio, angalia, je, ninatoa nini kwanza? Angalia ninatoa nini kwanza. Hicho ndio kitu muhimu kabisa. Angalia ni mtu gani naweza nikamsaidia akaweza kutoka pale ambapo yupo. Ni mtu gani ambaye naweza nikaongeza thamani kwake akapata thamani, alafu mimi nikapata thamani. Hivi ndivyo namna ya kufikiri kwa usahihi ili uweze kupata chochote ambacho unakitaka. Hata katika msongo wa magonjwa kama msongo wa mawazo, watu wanapata sonona, watu wanataka kujiua. Ukichunguza kwa umakini, chimbuko la yote haya ni ubinafsi. Mtu anaanza kujifikiria mimi, mimi, haya, kwa nini mimi, kwa nini ukishaanza kwa nini mimi, au mimi nafikiria na bahati mbaya. Unajiangalia wewe kwanza, unajiona labda wewe hustahili, usifai tena, bora nijiue. Lakini kwa yule ambaye anaanza kuangalia wengine, unasema okay, mimi nimekosa, sina kazi labda au sina fedha, lakini hebu niangalie nani mwingine ambaye ana shida ambaye naweza nikamsaidia. Kwa hiyo mara moja unaacha kujifikiria wewe na kuja baba, mimi nina shida, mimi sifai. Unaanza kuona kumbe wengine nao wana changamoto na matatizo. Halafu unaongeza thamani kwa wale wengine na washangaa mara moja kwamba na wewe unapata thamani. Hivi ndivyo dunia inakwenda. Lazima dunia inaendeshwa kwa sheria ya asili ambayo inaziba penye pengo. Unapotoa unatengeneza pengo ambalo dunia lazima ikazane kukulipa wewe. Kama hauamini, nenda kwenye shamba lolote lenye rutuba na lenye mvua, alafu kama kuna majani ya lime, hujapanda chochote, unalima majani, utashangaa majani yanakuja tena. Kwa nini majani yanakuja? Kwa sababu ni sheria ya asili kwamba chochote ambacho ni kitupu kitajazwa. Angalia sehemu moja ni tupu sababu umekaa wazi, baada ya muda utakuta umejazwa vitu vya kila aina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sheria ya asili kujaza palipo tupu. Ndio maana mtu yeyote ambaye anakuwa wa kwanza kutoa, anakuwa wa kwanza kutoa thamani kwa wengine, atalipwa kadiri anavyotoa. Kwa nini? Kwa sababu dunia haitakuacha wewe ukiwa umetoa kitu na ukabaki vile vile. Lakini watu hawana imani. Sasa huwezi kuamini, watu hawajali, watu hawaoni. Sio lazima yule unayefanyia aone. Nimekuwa nawaambia watu, mtu mmoja alikuwa analalamika kwamba kwenye kazi yake hapati kipato cha kutosha. Nikamwambia okay, sasa unafanyaje kazi kwenye kazi yako? Akanieleza, akamwambia no, weka juhudi zaidi. Akaniambia hata nikiweka juhudi hawa watu hawajali, hawana utu. Nikamwambia sio wao watakuona wewe. Kuna mtu atakuja pale ataona huyu anafanya tofauti. Ushaelewa? Unaweza kufanya ukaweka juhudi, weka juhudi kwenye kazi yako. Sio kwa sababu unamfanyia ataona, lakini kuna wengine anaweza sione kwa sababu yeye hakuja, hajali, yeye yupo tu. Lakini kuna mtu mwingine atakuja pale ataona huyu mtu kuna kitu tofauti anafanya, ataondoka na ile wazo. Siku anakuwa na shida wakati mwingine anaanza atakutafuta wewe kwa sababu unaona wewe kuna kitu ambacho unakiweka. Kwa hiyo nimekuwa nasema mara zote kwamba weka, toa kitu, fanya kitu, toa mchango kwa watu. Sio kwa sababu tu utalipwa pale pale, ni kwa sababu itatokea siku mtu ana shida fulani, anajua hii shida fulani anaweza akaitatua kwa sababu alishakuona ukitatua huko nyuma, alishakuona ukitatua huko nyuma. Kwa hiyo nikusihi sana rafiki yangu kwamba mara zote usijiangalie kwamba ni nini napata mimi, ni nini napata hapa, ni nini napewa mimi, bali angalia ni nini ninachochangia hapa, ni mchango gani ambao nautoa, ni kipi ninafanya kwenye maisha ya wengine. Na ukianza kufikiria hivi utajikuta kwamba kila wakati unapata kile ambacho unakitaka, kwa sababu unapoanza kutoa na watu nao wanatoa. Lakini ukikazana, ukishikilia, ukishika mimi nataka mimi tu, utaishia kwa binafsi na hakuna atakayetaka kufanya kazi na wewe, hakuna atakayetaka kufanya biashara na wewe, kwa sababu anaona kwamba wewe unataka unataka nataka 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 tu. Nipe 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 nipe, haitakufikisha katika mafanikio, bali unapotoa unatoa unatoa, itafika wakati utapata kile ambacho unakitaka.
Na mara zote nasema unapata nafasi ya kufanya kitu, fanya kwa kiwango cha hali ya juu sana. Usijaribu, usiseme najaribu tu hii kazi nimepewa tu silipi, labda nimepewa tu nijaribu nijitolee basi nafanya kwa sababu silipi. Fanya kazi mpaka watu waone hii ni thamani kubwa. Hata kama ni biashara ndogo, hata mtu mteja analeta faida ya shilingi 100 au shilingi 50, mpe thamani ambayo atajali, atakuja tena siku nyingine, atamwambia mtu mwingine naye atakuja. Usiangalie tu kwa sababu watu wanaangalia mahali, wanaangalia kitu umbali mfupi, hala kitu chenyewe unataka faida yake shilingi 200 au 500, wewe nenda tu. Lakini huyu akija leo, akija kesho pia, anapokuja miaka mitano ukiwa naye, hizo 100 unazoziona ndogo sasa hivi itakuwa ni hela nyingi sana ukichukulia miaka mitano. Alafu hujachukulia kwamba huyu mteja tena kuna mtu mwingine na mwingine na mwingine, alafu watakuja wengi zaidi. Kwa hiyo nakusisitiza sana rafiki yangu, unapopata nafasi ya kufanya chochote, unapopata nafasi ya kufanya kazi, kufanya biashara, kutoa kitu kwa kufanya kitu na mtu, toa thamani zaidi, weka juhudi zaidi, toa, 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 na nakuhakikishia kwamba utapokea zaidi ya ulichotoa. Anaweza asikupe yule umemtolea, lakini kuna wengine wataona, watajua kwamba unaweka juhudi, watajua kwamba unatoa na watathamini kile ambacho unatoa zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu, kuanzia sasa tumia kanuni hii kwamba chochote unachokitaka, angalia kwanza ni watu gani unaweza kuwasaidia. Unasema kama huna kazi, labda huna kazi, unasema sina kazi, napata kazi, angalia nani unaweza kumsaidia. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu kimoja, anasema kipindi cha mdororo wa uchumi miaka ya zamani Marekani, ilifika kipindi kwamba maofisi yakawa hawataki, yanaandika mlango kabisa, hatuhitaji wafanyakazi. Wengine wakawa wanaomba, tunaomba tu niajiri kwa chochote, anasema hatuhitaji hata kusaidiwa. Lakini bwana mmoja akafikiria akasema, hizi kampuni ambazo tunataka zituajiri na zile zina shida kama sisi, na wao wanatamani kutengeneza fedha kama sisi. Sasa je, ninawezaje kuisaidia hii kampuni itengeneze fedha zaidi? Akachagua kampuni moja, akajifunza kwa undani kwamba okay, hii kampuni ina shida, soko lake ni hili, inafanya biashara hii, inatoa bidhaa hizi na hichi na hichi na hichi. Angalia okay, inawezaje kusaidia kampuni kapiga hatua zaidi, iongeze wapi zaidi, fanya wapi zaidi. Akaja na mpango, alafu akaenda akawafuata wale, akamwambia okay, najua mnataka kutengeneza fedha zaidi, hali ya uchumi ni ngumu, nimekuja na huu mpango ambao naweza kufanya kazi nini, tukatoka point A tukafika point B. Sasa kwa sababu kampuni inataka kutengeneza fedha, haina cha kupoteza, anambia okay sawa, hebu jaribu kufanya. Akafanya na akawa na kazi maisha yake yote. Kwa hiyo mtu anaponiambia kwamba sina kazi, sina ajira, najua kwamba hakuna ambacho yuko tayari kukitoa. Wengine wanasema nikijitolea mahali watu wanajitolea tu bure, hawanipi hela chochote. Unapojitolea usiende pale kwa kujibu, fanya zaidi hata anayelipa, weka juhudi zaidi, fanya kazi zaidi, na watu wataona thamani yako. Utakapotaka kuondoka utasema hapana, huyu anatuletea kitu, huyu anaingiza kitu, hatuwezi kumwachia aende, tumpe kile ambacho anakitaka. Kadhalika kwenye biashara, unasema sina mtaji wa kuanza, anza biashara ndogo, alafu weka juhudi zaidi. Na mara zote nasema kama mtaji wa fedha huna, je, mtaji wa jasho huna? Inaita sweat equity. Weka mtaji wa jasho, nenda hatua ya ziada, mpe mtu kile anachokitaka, alafu utapata mtaji wa kuongeza biashara ikawa kubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mambo hayaji tu kwa sababu nataka ukilalamika kwamba sina nipewe, hatuna mitaji tupewe, hatuna kazi tupewe. Waache wengine walalamike hivyo ambao hawajui maana ya mafanikio. Waache wale ambao wanasubiri wapate kile wanachotaka. Lakini kwa wewe ambaye ni rafiki yangu ambaye unataka kufanikiwa, nakwambia tumia kanuni hii ya chochote unachokitaka, angalia unawezaje kuwapatia watu zaidi. Na niishie hapo kwa leo rafiki yangu, ni kusihi sana tembelea mitandao yetu ya Amka Mtanzania ni www.amkamtanzania.com na Kisima cha Maarifa kwenye www.kisimachamaarifa.co.tz ili tuendelee kujifunza zaidi. Karibu sana jiunge na Kisima cha Maarifa, na ukiwa na jambo lolote, unahitaji ushauri, unahitaji kusaidiana changamoto zozote ambazo unataka kupiga hatua, niko tayari kufanya kazi na wewe iwapo utakuwa kwenye Kisima cha Maarifa. Karibu sana, na pia kama hujapata kitabu chako cha biashara ndani ya ajira, soma kitabu hichi. Ni kitabu muhimu sana ambacho kimeeleza namna ambavyo unaweza kufanya biashara kama bado uko kwenye ajira, na hata kama una biashara nyingine unataka kuanzisha biashara ya pili. Na pia nimeelezea mifereji 8 ya kipato ambayo kila mtu anapaswa kuwa nayo, kwa sababu kosa ambalo watu wengi wanafanya ni kwamba wanakuwa na kipato kimoja pekee yake, biashara moja au mshahara mmoja, alafu ikitokea changamoto yoyote wanalia kwamba mambo hayaendi, hayafai. Lakini unapokuwa na mifereji mingi ya kipato, maana yake unakuwa na uhuru, hata mfereji mmoja ukiziba, basi mfereji mwingine inaleta kipato zaidi. Nikutakia kila la heri, na kupata kitabu hichi tuma ujumbe kwenye WhatsApp Namba 0755 953 887, andika kitabu Biashara Ndani ya Ajira, alafu utapewa maelekezo namna ya kupata kitabu chako. Nitoka kila la heri, na kama ambavyo nakwambia mara zote, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Tupo pamoja.